Nipende kusema Roma haikujengwa siku moja. Hatua 100 zinaanza na hatua moja. Mtoto anaanza kutambaa ili aweze kusimama na hatimaye kuanza kutembea na kukimbia. Sisi tunasema tumeanza kwa mafanikio kwa kuwafikia sehemu ya wafanyabiashara muhimu ambao tunaamini baada ya kongamano hili mtakuwa ni mabalozi wazuri kwenda kuisemea Temeke, kwenda kusema fursa zilizopo, lakini imani kubwa ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo anayo kwenu katika kuhakikisha tunailetea maendeleo na manufaa Temeke na nchi yetu. Tumetoka na maazimio matatu. Azimio la kwanza ni maeneo ya uwekezaji yaainishwe katika ramani ili kuwezesha wawekezaji kuyatambua kiurahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili litakwenda kufanyika baada ya kikao hiki. Timu ya afisa biashara itakwenda kulifanyia kazi kwa haraka. Tungependa tupate orodha pia ya washiriki wote wa kongamano hili ili tuweze kuwasiliana kwa karibu, ili tuweze kutatua changamoto ambazo zinawakabili kwa karibu na kwa haraka zaidi kuliko kupata changamoto unapata usiku unashindwa wa kumkimbilia na baadaye kukosa majibu. Kunakuwa na hisia hizo ambazo ni hasi. Azimio la pili ni wasilisho la fursa za uwekezaji lisambazwe kwa wadau mbalimbali kupitia vyombo vya habari na social media. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili pia tunakwenda kulitekeleza. Vijana wetu wa habari wapo, lakini tuna vyombo vya habari ambavyo pia vimeitikia kwa mwitikio mzuri kwa siku ya leo. Tunaamini pia watakuwa ni mabalozi wazuri. Tutaendelea kushirikiana nao ili ujumbe uwafikie ndani ya Temeke, lakini nje ya Temeke, kwani fursa hizi hatujazifunga peke yake kwa wawekezaji wa Temeke pia wa Temeke tu, na wawekezaji wa nje ya Temeke tunawakaribisha ili tuimarishe uchumi wa halmashauri, tuimarishe pia uchumi na kipato cha wawekezaji na wafanyabiashara. Azimio la tatu ni halmashauri ya manispaa ya Temeke iboreshe makundi ya wanawake na vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, azimio hili lipo kisheria katika utekelezaji wa majukumu yetu ya halmashauri ya kila siku katika kuhakikisha tunawawezesha wananchi wa hali ya chini. Makundi haya kwetu ni muhimu sana, na tunatenga asilimia 10 kwa ajili ya kuyawezesha, asilimia 4 kina mama, asilimia 4 vijana na asilimia 2 watu wenye ulemavu, na hili ni takwa la kisheria kama nilivyosema. Kwa hiyo sisi tumepokea msisitizo huo kwamba tutoe elimu zaidi. Idara ya maendeleo ya jamii katika manispaa yetu inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha inayafikia makundi haya popote yalipo. Kwanza kutoa elimu, lakini mbili, kuwawezesha na kuwaongoza katika maandiko yao ili kufikia kuwezeshwa katika kupewa mikopo. Naomba ifahamike kwamba mikopo hii ilisitishwa kwa muda kwa nia njema na serikali ili kuhakikisha wanaonufaika wawe ni wanufaika kweli katika makundi haya na si vinginevyo. Lakini pili, kuja na mwongozo mzuri ambao utatusaidia sisi serikali wakati wa utoaji wa fedha hizi, tusije tukawa tunatoa kama sadaka kwamba tumetoa halafu baadaye hazirudi. Fedha hizi tunazitoa ili ziende kunufaisha makundi haya, zirejeshwe ili kwenda kukopesha watu wengine na kuwawezesha wajikomboe kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mapitio na maboresho ya mfumo wa utoaji wa asilimia 10 kwenye makundi haya, tunaamini mwaka ujao, kwa maana kuanzia mwezi wa kwanza, tutakuwa na mwongozo mpya ambao ni mzuri, ambao kwanza utawalinda walioko kwenye makundi haya, lakini utalinda fedha ya serikali ambayo inakusanywa kutoka kwa walipa kodi ambao ni wawekezaji, wafanyabiashara na wadau mbalimbali.